Nadhani bila shaka utakuwa umepata habari ama umesikia kuhusiana na application mpya inaitwa Filamuzetu App, ambayo kwangu nasema ni application ambayo imefanya mapinduzi makubwa sana katika upande wa filamu Tanzania. Yaani kwenye upande wa Bongo Movie imefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu hii ni application ambayo inakupa ruhusa ya kustream movie za Kitanzania tena kwenye quality kubwa, lakini pia ni application ambayo imekaa poa kinoma noma. Lakini pia ipo website yake ambapo unaweza kaingia pia bado ukaendelea kustream movie za Kitanzania. Moja kati ya movie ambayo tayari ipo katika Filamuzetu App ni movie inaitwa Mlinzi, movie kali ya mwaka 2022 ambayo nasema ndio imefungua dimba la Filamuzetu App. Of course, sasa comment zimekuwa nyingi, watu wangu wanatamani kujua jinsi ya kuweza kudownload kwanza application ya Filamuzetu App, lakini pia kujisajili, kufanya malipo na vitu vingine kama hivyo. Kwanza kabisa, ili kuweza kudownload Filamuzetu App, ingia katika Play Store, kwa sababu sasa hivi inapatikana katika Play Store peke yake. Mtu ambaye anatumia iOS ama unatumia laptop unaweza kuingia kwenye website. Nitakwambia jinsi ya kuingia katika website, lakini kwanza kwa mtu ambaye anatumia Android, ingia katika Play Store, andika pale Filamuzetu. Lakini wakati unaandika Filamuzetu, hakikisha lile neno Filamuzetu liwe ni neno moja. Andika tu Filamuzetu, itatokea pale icon yake ambayo ina nyota katikati. Ukisha download na ukiwa umeinstall tayari kwenye simu yako, ukifungua pale utaona juu kuna sehemu imeandikwa skip, chini imeandikwa email na imeandikwa password baada ya email. Sasa kama tayari ulishatengeneza account ya Filamuzetu App, unaandika tu email yako pamoja na password. Ila kama bado kuna sehemu ya kujisajili pale, sehemu ya kufanya registration, chini kabisa kuna sehemu nyekundu imeandikwa register. Sasa ukiingia pale itakutaka kuregister, ambapo utaweka email yako, au utaweka kwanza jina lako, utaweka email, utaweka password and then utatengeneza password yako. Sasa kama una email yako, na hiyo ni njia mojawapo, lakini kuna njia nyingine ambayo ni rahisi, kwa sababu kama unatumia Android, maana yake ni kwamba ndani tayari kuna email yako ya Gmail. Sasa kuna sehemu pale kuna alama ya Google. Kwa hiyo pale kama unataka kufungua kupitia Gmail yako ambayo tayari ipo ndani ya simu, ukiklik pale katika sehemu ambayo kuna icon ya Gmail, moja kwa moja itafunguka, itatengeneza account kwa kupitia email yako ambayo ipo ndani ya simu. Baada ya kuwa tayari umefungua kupitia Gmail yako, utaona tayari imefunguka katika homepage ya Filamuzetu App, na ukiangalia pale utaona juu kuna icon ya Filamuzetu App, pembeni kuna sehemu ya live. Ukiingia ile sehemu ya live pale ni kwa baadaye. Of course kutakuwa kuna vitu vinafanyika pia kwa njia ya live, kama kutakuwa kuna content zinarushwa live kabisa kwenye application. Kwa hiyo kama kuna kitu kinarushwa live baadaye utaona pale. Kuna sehemu ya sport pale, sport ni kama kuna vipindi pia vitakuwa vinawekwa vya sport content mbalimbali, and then kuna sehemu pamechorwa kama mwezi, ile ni sehemu ya kubadilisha modes, kama unataka dark mode ama unataka white mode, ni wewe mwenyewe tu pale ukichange inabadilika. Lakini kwangu mimi huwa napenda sana dark mode kwa sababu dark mode inasaidia pia kusave charge yako kwenye simu. Na kuna sehemu ya kusearch pale, kwa hiyo kama filamu zikiwa nyingi baadaye utakuwa na search tu filamu ambayo unaitaka. Sasa hivi ambayo inapatikana ni moja tu ya Mlinzi, na kwa sababu application ni mpya na ni mapinduzi, nimesema ni kitu kikubwa sana. Na chini kabisa kuna sehemu ya home. Home pale utaona listi ya vitu ambavyo vinapatikana sasa ndani ya Filamuzetu App. Of course kuna trailer unaweza kuangalia bure tu, lakini pia ambayo imeandikwa premium ndio hiyo ambayo unatakiwa kuangalia, yani movie yenyewe, lakini sasa huwezi kuangalia pasipokuwa umesubscribe. Nitakwambia jinsi ya kulipia. Na chini kuna sehemu ya movie, kuna icon ya movie pale. Pale ni listi ya trailer na listi ya movie ambazo tayari zipo katika application. Nimependa kuona application ni nyepesi, simple, yani inafunguka kwa haraka sana. And then kuna sehemu ya language pale kama unataka kubadilisha lugha of course, na kuna sehemu ya dashboard. Kwenye dashboard hapa sasa utaona inatokea profile yako, na kama unataka ku upgrade membership, kwamba wewe unataka kusubscribe kwa muda gani, kuna sehemu nyekundu pale ambayo imeandikwa upgrade membership. Kwenye dashboard kuna profile yako, alafu kuna edit profile. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu, kwa sababu ulifungua kwa kupitia Gmail, kwa hiyo maana yake ni kwamba hukutengeneza password wewe. Wewe ulifungua kwa Gmail moja kwa moja ikafunguka. Kwa hiyo utaona pale jina lako pamoja na email yako, ila sasa unatakiwa kutengeneza password yako. Weka password, weka namba yako ya simu, chini weka address and then save. Ukisha save pale tayari unakuwa una password yako. Nitakwambia hiyo password utaitumia sehemu gani. Na pembeni kuna sehemu ya setting ambapo kuna sehemu ya notification, kama unataka ku turn on ama off notification, kwamba pakiwa na kitu chochote kile notification inakuja kwenye simu yako kwamba kuna kitu ndani ya Filamuzetu App. Kuna about, kuna policy, kuna sehemu ya kurate, kuna kushare, kuna more apps na kuna sehemu ya ku log out. Nimependa application ni simple, rahisi kutumia, yani ni simple sana. Sasa mfano unataka kuangalia filamu ya Mlinzi, ukiingia pale katika premium itafunguka pale, kuna sehemu ya subscribe now, kuna sehemu ya maelezo.
Kuhusiana na filamu yenyewe kwamba imetoka lini na muda gani, ina language gani, ni jeni yake ikoje, na utaona pale kuna icon yake. Kuna sehemu ya subscribe now. Subscribe now ni sehemu sasa ya kulipia. Utaona imewekewa list ya package pale. Kuna package ya siku 1000, alafu kuna package ya wiki siku 7 3000, mwezi shilingi 10,000. Mfano unachagua ya siku shilingi 1000. Unaona kuna sehemu nyekundu pale imeandikwa go with this. Ukifungua pale itafunguka. Baada ya kufunguka sasa kuna sehemu imeandikwa lipa sasa. We click hapo kwenye lipa sasa, itatokea sehemu nyekundu ambayo imeandikwa pay shilingi 1000 kupitia lipa sasa. Fungua hapo. Ikishafunguka hapo itakuletea menu nyingine ambayo ina baadhi ya maelezo ambayo unatakiwa kufahamu. Chini kuna sehemu imeandikwa Selcom Pay ama Mastercard QR. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu kama unataka kulipa kwa QR, of course kuna kodi ya QR hiyo hapo unaweza ukaskani, lakini chini utaona kumeandikwa USSD payment instruction. Hapa utaona ukifungua panakupa maelezo M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Easy Pesa, TTCL. Wewe una mtandao gani? Kwa mfano una M-Pesa, ukifungua katika pale kwenye instruction ukiweka M-Pesa chini itakuletea maelezo jinsi gani unaweza kulipia kwa M-Pesa. Nyota 150 nyota 00 reli, unachagua namba 4 ambayo ni lipa kwa M-Pesa, alafu unachagua inter business number ambayo ni namba 4, alafu unaweka 1 1 2 3 1 2 3, kama vile ni Selcom Pay ama ni Masterpass business number. Ukishaweka hiyo hapo itakwambia enter reference number. Reference number ukiangalia hapa katika sehemu ya njano ambapo kuna kodi ya QR, kuna namba pale imeandikwa, hiyo ndio unaitumia kama reference number. Kwa hiyo ukijaza hiyo, unajaza kisha unaweka kiasi chako ambacho ni shilingi 1000, unaweka pini, utapokea SMS ya confirmation kwamba tayari sasa wewe umeshalipia kupitia M-Pesa ama ni Tigo Pesa ama whatever vile. Baada ya pale utakuwa ni wewe tu kuangalia filamu ambayo unataka kuangalia ndani ya Filamu Zetu app. Lakini chini kuna sehemu ya credit card ama debit card. Hapa kama unataka kutumia benki, kadi yako ya benki unaweza ukajaza pale card number, ukaweka expiry date, ukaweka CVV code. Baada ya pale unapay moja kwa moja. Na chini sasa kuna mobile wallet. Mobile wallet hii ni kwa ajili ya wale watumiaji wa Tigo Pesa ama Airtel Money. Wamerahisishiwa wao, hawahitaji mbwembwe nyingi. Kama unatumia Tigo ama Airtel Money, weka tu namba yako ya Tigo hapa ama namba yako ya Airtel Money and then request pin on phone, moja kwa moja itakata hela, lakini hakikisha tayari kuna hela katika Tigo Pesa yako ama Airtel Money yako. Yaani ni kitu ambacho mimi kwangu nimekipenda sana, ni rahisi sana kutumia, iko simple, rahisi, haina mambo mengi, haina complication yoyote, imekaa poa kinoma noma. Nimependa kuona app imekaa simple na ni friend use, yani mtu yoyote ambaye hata kama hana ujuzi sana mambo ya application anaweza moja kwa moja kutumia Filamu Zetu app. Ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana, na hata kwenye kulipa ni rahisi sana. Sasa nilikwambia ukiwa umefungua kwa kupitia njia ya Google, unakuwa hauna password, lakini nikakwambia nenda kwenye dashboard kule kuna sehemu ya kutengeneza password. Kule sasa ukishatengeneza password yako, kama ni mtu ambaye unatumia kompyuta ama unatumia iOS, unatakiwa kuingia katika website ambayo ni www.filamuzetu.com. Ukiingia huko moja kwa moja utaona kuna sehemu imeandikwa Filamu Zetu, TV show, movies, sport, live TV, alafu kuna sehemu imeandikwa login. Ukiingia kwenye login itakutaka kuweka email pamoja na password. Weka email yako ambayo uliingia nayo kule pamoja na password ambayo umetengeneza katika application ya Android. Baada ya pale moja kwa moja itafunguka, kwa sababu kama ulilipia katika app basi unatumia package yako ile ile ambayo umelipia katika app kuendelea kuangalia katika website. Lakini sasa kama utatengeneza tena account nyingine katika website itakutaka kulipia tena ili kuweza kuangalia. Bana, mimi nimependa jinsi ambavyo ilivyo, imekaa poa, simple. Ni application ya Kitanzania ambayo unaweza kuangalia hata kwenye Full HD. Just imagine movies za Kitanzania unaangalia kwenye quality kubwa kinoma noma. Mimi kwangu nimependa sana hii application, imekaa poa, simple, lakini pia website yao yani ni poa, simple, ni friend use. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Bana, hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hakikisha tayari umedownload Filamu Zetu app ama umetembelea website yao ambayo ni www.filamuzetu.com kwa ajili ya kustream movie kali ya Mlinzi ambayo ni movie ya mwaka 2022. Kama una swali acha kwenye comment hapo chini. Bana, asante sana.